Bila shaka ni mzima wa afya mtazamaji wa Medani TV. Leo nimekuandalia nchi zenye nguvu kubwa zaidi za kijeshi duniani. Kwa mujibu wa mtandao wa Powerrank, huwa wanatoa listi ya nchi zenye nguvu za kijeshi duniani kila mwaka. Hivi ni baadhi ya vigezo unavyovitumia kutoa safu ya nchi zenye nguvu za jeshi duniani. Wastani wa idadi ya watu ikiwemo wenye nguvu ya kufanya kazi, idadi ya walio na uwezo wa kujiunga na jeshi na walio mstari wa mbele vitani na idadi ya waliobaki kama akiba ikiwa wameingia vitani. Idadi ya mizinga na magari yaliyojihami kupigana, manuari yenye kituo cha ndege za kushambulia, nyambizi za chini ya maji, ndege zenye uwezo wa kuepusha mashambulizi na helikopta. Pia wanaangalia uwezo wa jeshi kusambaza vifaa kama malazi, vifaa vya jeshi kwa jeshi lake, teknolojia inayotumiwa na jeshi, bajeti ya ulinzi na usalama kwa nchi husika na uwezo wake wa rasilimali asilia kama mafuta na gesi. Kutokana na wingi wa silaha nyingi za kijeshi duniani, unategemea sana upatikanaji wa rasilimali asilia kama mafuta ya petroli inayopimwa kwa kuangalia uzalishaji wa idadi ya mapipa kwa siku. Marekani ni nchi ya kwanza duniani yenye nguvu za kijeshi kutokana na uwekezaji mkubwa katika bajeti yake ikiwa ni zaidi ya dola 612.5 bilioni na ina jumla idadi ya wanajeshi milioni 1.4 walio tayari kuingia vitani ikiwa nchi imevamiwa na zaidi ya wanajeshi milioni 8 kama akiba ikiwa watahitajika muda wote wanakuwako wapo tayari. Marekani ni kati ya nchi chache duniani yenye teknolojia kubwa sana ya jeshi ikiwa na silaha hatari sana kama silaha za nyuklia vipatavyo vichwa 7,500 pamoja na manowari za kijeshi na nyambizi za majini. Urusi. Nchi ya Urusi inafuatia kuwa nchi ya pili yenye nguvu duniani kabla ya Umoja wa Kisoviet kuvunjika na nchi za Ulaya Mashariki kujitenga kutoka umoja huo. Nguvu za nchi hiyo zilipungua ukilinganisha na Marekani. Bajeti yake kwa mwaka ni dola za Kimarekani 76.6 bilioni, ikitegemewa bajeti hiyo itaongezewa zaidi ya asilimia 44 kwa miaka mitatu ijayo. Inayo zaidi ya wanajeshi 766,000 mstari wa mbele vitani na wanajeshi milioni 2.5 wakiwa wamewekwa kama akiba na vifaru 15,500, ikiwa ndo nchi kubwa yenye nguvu ya vifaru duniani ikiwa na vichwa vya nyuklia pia. China. China ni nchi iliyopakana na nchi kama Korea Kaskazini, Korea Kusini, Japan. Pia China ina nguvu kubwa ya kiuchumi ukilinganisha na Russia na inakimbizana na uchumi unaokua kwa kasi sana duniani. Bajeti yake kwa mwaka ni dola za Kimarekani 216 bilioni ikiwa na wanajeshi milioni 2.29 walio mstari wa mbele vitani na zaidi ya wanajeshi milioni 2.3 waliowekwa kama akiba na ina zaidi ya magari 25,000. India. India ni nchi ya nne yenye nguvu kijeshi duniani yenye bajeti ya dola bilioni 40.4. Jeshi la nchi lina jumla ya wanajeshi milioni 3.5 ikiwa milioni 1.3 wakiwa tayari kwa vita. Ina jumla magari 16,000 ya nchi kavu, nguvu za anga zaidi ya ndege na helikopta kwa ujumla yake ni 1785 ikiwa na vichwa vya nyuklia pia. Uingereza ni kati ya nchi zenye nguvu barani Ulaya ikiwa na bajeti ya ulinzi na usalama ni dola bilioni 54 na idadi ya wanajeshi 205,000 na ndege ndogo za kivita 908 na manuari 66 za kivita. Nchi ya Ufaransa inatumia asilimia 1.9 ya GDP yake kama bajeti ya ulinzi na usalama wa nchi ikiwa na dola bilioni 43. Ina wanajeshi milioni 5 ikiwa na wanajeshi milioni 2.2 walio tayari kuingia vitani na zaidi ya wanajeshi 2.8 milioni kama akiba. Magari ya nchi kavu ni 9,000 na nguvu za anga wakiwa na ndege 1,000 za kivita zikiwemo na helikopta. Ujerumani.
Ni nchi yenye uchumi mkubwa ukilinganisha na nchi nyingine barani Ulaya. Bajeti yake kwa mwaka ni dola bilioni 32.9, wanajeshi milioni 1.83 wapo mstari wa mbele kuingia vitani endapo ikitokea kwa sasa, na zaidi ya wanajeshi milioni 1.45 kama akiba. Fuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa taarifa mbalimbali. Mimi ni Debora Senyagwa.